Habari kubwa duniani ni mazishi ya aliyekuwa mchungaji na nabii wa kanisa maarufu linaloitwa The Synagogue Church of All Nation. Mhubiri maarufu wa nchini Nigeria Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua amezikwa siku ya jana ya Julai 9 ya mwaka 2021 Lagos kule Nigeria, ndani ya eneo la kanisa lake, ikiwa ni siku zisizopungua 33 toka afariki Juni 5 ya mwaka 2021, ambapo televisheni yake ya Emmanuel TV ilirusha tukio zima la maziko hayo. Mamia ya watu wamehudhuria kanisani hapo kutoka nchi mbalimbali kumuaga mhubiri huyo aliyefariki akiwa na miaka 57 baada ya kuugua ndani ya muda mfupi. Alikuwa mchungaji na nabii kutoka nchini Nigeria ambaye hujulikana kwa kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwa njia mbalimbali, zikiwemo njia za maombezi ya papo kwa hapo na maombezi kwa njia ya televisheni. Alikuwa mwanzilishi na kiongozi wa sinagogi ya kanisa la mataifa yote lifahamikalo kama The Synagogue Church of All Nation, ambalo pia ni shirika la Kikristo linaloendesha kituo cha television kiitwacho Emmanuel TV kilichopo katika mji wa Lagos nchini Nigeria. TB Joshua alikuwa maarufu sana barani Afrika na kuwa na wafuasi wengi katika mitandao yake ya kijamii, akiwa na wafuasi wapatao milioni 2.5 katika mtandao wake wa Facebook na takriban wafuasi zaidi ya 500,000 kwenye mtandao wa YouTube, huku akielezwa kuwa mhubiri mkubwa wa Injili na mchungaji maarufu zaidi katika mtandao wa YouTube. Pia kituo cha television cha Emmanuel TV inadaiwa kuwa televisheni ya Kikristo kubwa na ya kwanza barani Afrika. Emmanuel TV ni channel ya Kikristo inayoongoza kwa kuwa na watazamaji wengi wanaojiunga kuitazama katika mtandao wa YouTube, ikiwa na video zenye watazamaji zaidi ya milioni 3. TB Joshua alipewa tuzo mbalimbali za heshima kama vile tuzo za Officer of the Order of the Federal Republic of OFR ambayo alipewa na serikali ya Nigeria mwaka 2008, na aliwahi kupigiwa kura na watu wanaongea lugha ya Kiyoruba na kutangazwa na chombo cha habari cha jamii ya Kiyoruba kuwa mtu wa pekee wa karne. Aliwahi kuandikwa pia na magazeti ya Kiafrika, The African Report of News Africa Magazine, kuwa mojawapo kati ya watu 50 wenye kuvuta hisia za watu, yani watu wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa gazeti maarufu kutoka nchini Marekani liitwalo Forbes, linaloangazia zaidi mambo ya kibiashara, uwekezaji, teknolojia, ujasiriamali, uongozi na mitindo ya maisha, TB Joshua anatajwa kuwa mchungaji wa tatu kwa utajiri nchini Nigeria, ingawa jambo hilo lilipingwa haraka na kanisa lake. Umejua machache kati ya mengi ambayo ameyafanya TB Joshua enzi za uhai wake. Hii ni Musa Online TV, tumekuwekea hayo, lakini pia ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele, lakini pia usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe kule YouTube channel, tunapatikana kama Musa Online TV.